Methu, Senator Methu, huyo kijana mtushikilie. Kama ya James Kariuki nimeona kwa huyo kijana Methu. Nchi ya Sudan ilikuwa inanunua majani chai yetu. Sasa wamekasirishwa na Ruto, wanasema wale ambao wanaharibu nchi yao Sudan wanakuja wanapatiwa passport. Nasikia kuna huyo mama anapatia watu maziwa, anasema wanyonye. Sasa passport ya Kenya imekuwa ni kama ile karatasi ya kwenda kwa choo nayo. Nakubali tushikamane na Riggy G, tung'oe Ruto aende nyumbani.
Wa Musyoka.
Ai, ai, ai. Ndaragwa oye! Mairoine oye! Murega andu aitu? Murega ringi? Mwi aseo kuso? Sema twi aseo. No mwiyumiririe. Ona kathira kara. Asanteni. Tangu tuingie jana Nyahururu, tumekaribishwa na halaiki ya watu wa Kenya ambao ni wazalendo, ambao wanataka serikali hii dhalimu itimuliwe mamlakani. Je, wazalendo wenzangu, nikisema Wiper, nipe Komboa Kenya. Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao, kukomboa nchi yao? Ai, nikisema harambee, sema one term. Ndio Ruto leo ni Jumapili, ajue watu wametoka kanisani na wanataka aende nyumbani. Harambee! Harambee! Hebu weka kidole ndio ile picha ichukue vizuri. Hey, hey. Leo ni leo. Mimi nimeandamana na ndugu yangu Riggy G na wenzangu hawa, tuje tuwaulize kwanza. Charity begins at home. Nyinyi mnakubali tushikamane na Riggy G, tung'oe Ruto aende nyumbani? Wangapi wanasema tushikamane na yeye? Mnatupatia huyu Riggy G tuzunguke kila sehemu ya Kenya hii? Unajua yeye kwanza hachoki. Sijaona mwanaume anaangalia Ruto amwambia, "Wewe mwishi." Yeye ni mwishi ama si mwishi? Kwa hivyo, tukisonga mbele, ndugu Riggy G, we want to assure you, tutafanya kazi. Wakati alikuwa ametolewa suruali kwa bunge na Ruto, mimi niliamurisha kikundi ya Wiper kwa bunge na kwa Senate wamfunike blanketi. Tulifanya vizuri ama tulifanya vibaya? Kwa hiyo, hiyo kikundi hiyo, wengine mtawaona hapa. Sisi wana Wiper na DCP tuko kitu kimoja, tuko kitu kimoja na Jubilee na DAP-K, tuko pamoja na DP. Mimi ni yule Kalonzo ambaye alisaidia Kibaki. Si mnanikumbuka? Nilisaidia mzee Kibaki, Kenya ikapata laini. Na vile vile tulisaidiana na Kibaki, tukaleta free primary education. Kasongo ameharibu, ameharibu, hajaharibu? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende kabisa, kabisa, kabisa? Ameharibu uhusiano wetu na nchi jirani. Hebu vuvuzela, vuvuzela, vuvuzela tafadhalini. Hebu nyamazeni vuvuzela. Kuna jambo muhimu hapa. Sasa passport ya Kenya imekuwa ni kama ile karatasi ya kwenda kwa choo nayo. Huyu Ruto amepeana passport ya Kenya kwa mamluki. Wale ambao wanaharibu nchi yao Sudan, wanakuja wanapatiwa passport. Kabla upatiwe passport ya Kenya, inatakikana kwanza uwe umekaa Kenya miaka 7 na uonyeshe kwamba uwe ni mtu wa tabia nzuri. Alafu kwa sababu nabeba hiyo passport, hiyo ndio integrity ya nchi ya Kenya. Inaonyesha Kenya is a sovereign state. Lakini Ruto anapeana huko kwa mamluki ambao walikuwa wakinunua, nchi ya Sudan ilikuwa inanunua majani chai yetu. Sasa wamekasirishwa na Ruto, wanasema hata mtu wa Kenya kuonekana Sudan ni hatari. Wangapi wanasema tunataka passport zetu zilindwe Kenya hii, vile ambavyo ni kitu ya maana zaidi? Kwa hivyo sisi tuko tayari. Mimi nataka nikome hapo niwaonyeshe. Nasikia kuna huyo mama anapatia watu maziwa, anasema wanyonye.
Kuna mama mmoja hapa hajui kunyonyesha, huyo ako tayari, anaitwa Miano. Huyo anasimama na chama cha Wiper, lakini ako pamoja na wenzake wa DCP. Niliwaambia sisi tuko kitu kimoja. Nasikia upande huu ni Laikipia na upande huu ni Nyandarua. Lakini nawaomba kijana shujaa anaitwa Methu, Senator Methu, huyo kijana mtushikilie kabisa. Wengine wote walikimbia, wengine walihama, walikimbia, wakamwacha Riggy G peke yake. Lakini huyo kijana mjukuu wa Mau Mau nadhani, kijana leo nimemwona amenyoa ndevu kidogo, sasa tumeenda kanisani. Lakini huyu ni mwanaume. Kumbukeni kesho ni tarehe ngapi kesho? Kesho ni tarehe 2. Kumbukeni shujaa kutoka Nyandarua North, JM Kariuki. Hiyo damu ya JM Kariuki nimeona kwa huyo kijana Methu. Kariuki aliuawa tarehe 2 mwezi wa 3, na hata ulikuja kuzika one of his widows, na kutoka pale Gilgil tunapigwa tear gas. Kijana huyu anashikilia ndugu yetu Riggy G. Watu wakionyesha ushupavu namna hiyo, na sisi viongozi wa taifa tutawashikilia, hata tuwapatia wasichana wengine huko Ukambani. Si namna hiyo?
Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante.